Hii kupitia Tuongee Asubuhi hapa Star TV, kuendelea tu kusafiri na sisi kuelekea Oktoba 25, huku ikumbukwe siku ya jana tarehe 22 ya mwezi wa 8 ya mwaka 2015 ndio siku rasmi ya kampeni zilipoanza, na siku ya leo kuna vyama vinafungua kampeni zao ikiwemo chama tawala, Chama cha Mapinduzi, na wenzetu huko tumejadili kwa kina tu. Naona mjadala umejikita sana kwenye kuangazia tu hii hamahama ambayo mpaka siku ya jana imeendelea kwa kumwona waziri mkuu aliyekuwa waziri mkuu katika serikali ya awamu ya tatu ndugu Frederick Tluway Sumaye akihama kutoka Chama cha Mapinduzi kwenda NCCR Mageuzi na kujiunga na Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA. Mgeni wangu studio siku ya leo hapa Dar es Salaam ni ndugu Hamphrey Polepole ambaye ni mwananchi wa kawaida. Yeye ameshajinasibu wazi kwa Watanzania kwamba si mwanaharakati ila ni mwananchi wa kawaida kama ulivyokuwa wewe na mimi, ndugu mtazamaji wangu. Karibu sana Hamphrey, karibu sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Tunakutana leo tukiwa sisi tunapanda basi la kuelekea Oktoba 25.
Ndio, ni kweli kabisa,
Uchaguzi mkuu ni sehemu ya kukuza demokrasia, lakini vile vile ni sehemu ya kukomaza siasa ya nchi yetu.
ni kweli.
Hakika ungwana ni kutafakari na kujua nini ambacho kinatokea. Tunaona hii hamahama ambayo wenzetu wamejikita muda mwingi kwa kuangalia historia zake katika mataifa mengine makubwa, ikijikita zaidi kuangalia sababu zinazofanyisha watu kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini sababu ambayo imekuwa kuu na kila mmoja wapo anatoka nayo, huenda Watanzania wakataka kujua nini maoni yenu nyinyi wananchi, mnasemaje? Na haswa wewe Hamphrey Polepole, unafikiri ni kweli kanuni na taratibu za Chama cha Mapinduzi zilikiukwa ndio zilizopelekea wengine wakapata hasira na kuona hakuna sehemu ya demokrasia kukua ndani ya Chama cha Mapinduzi na hivyo watafute mlango mwingine wa kutokea? Ni taratibu gani zilizokiukwa na misingi ipi unafikiri ya Chama cha Mapinduzi ilikiukwa katika kumpata mgombea wake ambaye leo ndio anazindua rasmi kampeni zake? Karibu.
Nashukuru sana. Huku uraiani nafahamu kuna fukuto kubwa kabisa la mjadala wa kuelekea tarehe 25, lakini mimi niendelee kutoa rai kwamba tarehe 25 Oktoba ni siku muhimu sana kwenye taifa letu. Tunapoelekea huko, tuendelee kuwa na utulivu, ustahimilivu, uwezo wa kujadiliana kwa hoja na sababu. Tusitumie jazba, kwa sababu mwisho wa siku tunataka kuona Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inabaki kitu kimoja, iliyokomavu zaidi kidemokrasia na inapiga hatua kimaendeleo. Na utofauti wetu wa itikadi, imani za vyama kamwe na katu isiwe kigezo cha sisi kuchukiana, kwa sababu siasa si kuchukiana. Siasa ni kuwa na namna ya kujadiliana maswala, na tuna misimamo, tuna misingi tunayoamini, tuna jamhuri yetu hapa ambayo ndio jambo linatuweka pamoja, lakini kutofautiana ni afya katika maana. Sasa umeuliza jambo la msingi hivi, kwa sababu tumemsikiliza, wamezungumza viongozi kadhaa. Wa kwanza alikuwa Mzee Kingunge. Mzee Kingunge alizungumza kwamba kanuni zilikwenda ndivyo sivyo. Jana pia nimesikia Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Sumaye kwamba kanuni zilikuwa ndivyo sivyo. Mimi nikafanya utafiti nijue hivi hasa nini kimetokea, lakini kabla sijasema utafiti na nilichokifahamu ni kwamba mimi kama mwananchi nilipaza sauti yangu pia, na nilipaza sauti yangu kwa sauti kubwa kimsingi, nikielekeza. Ukiwa raia una mamlaka makubwa kabisa. Nikielekeza, mimi nataka kutumia lugha hii, nikielekeza kwamba watu ambao wana madoa ndani ya Chama cha Mapinduzi wasipewe fursa ya kupewa dhamana ya kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi, ambacho sioni aibu kusema mimi ni mwananchi wa kawaida, lakini pia ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nikasema watu wenye madoa ifike pahala chama hiki, mimi kijana tu sifurahishi kuona watu wenye madoa sasa tunawaacha wanasogea kufika katika ikulu ya nchi yetu. Huu ndio moyo, ndio roho ya taifa letu. Kwa hiyo nikasema hawa wakatwe, na nikatoa sababu nyingi, na nikaelekeza watu kadhaa wakatwe. Na ninaposema naelekeza, mimi kama raia ndio cheo cha msingi. Kwa raia wanapaswa kuwa na uhalali wa kuielekeza serikali. Raia wanapaswa kuwa na uhalali wa kuvielekeza vyama vyao ambavyo wao wanashiriki huko. Kwa hiyo nikasema hawa wakatwe. Lakini katika mchakato ule wa kupata wagombea wa CCM, mimi nafahamu na kwa mtizamo wangu mimi na kwa uzoefu niliopata na kuona kama raia Tanzania, na nimeshiriki katika michakato kadhaa kwa nafasi tofauti, wako watu wenye madoa Kadhaa walikuwepo. Na hawa mimi nina matatizo nao binafsi kwamba nimeshiriki kwenye michakato hii, kwa mfano hasa hasa wa katiba. Nikasema hawa wasipewe nafasi. Lakini walipoingia kwenye kile kinyang'anyiro cha watu 42, nikasema labda huenda, na kwa nguvu walikuwa wanatumia, huenda CCM inaweza ikatetereka na kutoa dhamana kwao. Nikarudia mara ya pili nikasema sasa, nikasema hili sasa hii ni neno langu la mwisho kwa CCM. Kama CCM itawapa dhamana, mimi sihami chama, sitohama Chama cha Mapinduzi, lakini nitazunguka nchi nzima kusema CCM ikataliwe.
Exactly.
Niseme katika mara ya kwanza katika historia, kama ndugu zetu kutoka Mwanza walivyosema, CCM imefanya uamuzi wa tofauti. Imefanya uamuzi ambao umerudisha CCM kwenye ramani ya kusimamia misingi, kanuni, taratibu na desturi yake. CCM inaweza kusema, na ikiendelea hivi inathibitisha kwamba sasa ina uwezo wa kusema, sikiliza, fedha, umaarufu, umejua wako sio kigezo cha wewe kupewa dhamana ya uongozi kwenye Chama cha Mapinduzi, lakini uwezo wako, umejua, utendaji wako wa kazi, misingi tuliyokubaliana, masuala mazima ya maadili. Unaona, kwa maana hii kipindi hiki ndio maana hata mzee Mangula amekuwa maarufu kipindi hiki, kwa sababu yeye na kamati yake ndogo ya maadili wamehakikisha kwamba ambaye ana madoa ya kimaadili huyu asipewe dhamana. CCM wamepasi mtihani huo katika ngazi hiyo. Kwa rai yangu kwao, mwelekeo huu usipungue, uende juu zaidi. Kwa hiyo nikasema sasa, baada ya kusema na sisi sauti kubwa kabisa, vijana wanasema sisi tukapiga mkwara mkubwa kabisa pamoja na taasisi ya Mwalimu Nyerere. Kweli kwa mtazamo wangu mimi, yale nilikuwa naita majabali yalikatwa. Na nikataka kujiridhisha, mliwakata kwa sababu wananchi walisema, na unajua walikuwa wanasemwa na upinzani, wananchi wengine kama sisi tulikuwa tunasema, lakini pia wanachama wengine wa Chama cha Mapinduzi walikuwa wakisema. Mliwakata kwa sababu zipi? Kwa nikaja kujua kitu tofauti kabisa na vyama vingine. CCM iliweka vigezo kwamba wale watu watano watakaotoka kwenye kamati ya maadili kwenda kwenye kamati,
Kutoka kamati kuu.
kutoka kamati kuu, lakini kwa vigezo vilivyowekwa na kamati ndogo ya maadili, halafu wakapeleka kwenye halmashauri kuu, wale watano unawapata vipi? Nilikuwa very interested kujua wamewapata vipi. Nikagundua ya kwamba moja, walizingatia vigezo walivyojiwekea. Moja kigezo ilikuwa lazima wawe na kijana, na kijana ni kundi la 35 mpaka 45.
45.
Lakini pili, ili wapate mtu wa rika la kati. Kwa rika la kati unazungumzia pale 46 mpaka 56.
56.
Lakini tatu ilikuwa wapate kundi la rika la wazee wa awali, unazungumzia 57 mpaka 67.
57.
Lakini pia wakasema sasa wananchi hawa, Rais Kikwete amekaa kwa miaka 10 na serikali yake, kwa maana ile lea ya uongozi, ni lazima tulete mabadiliko. Kwa Kiingereza kuna kitu kinaitwa regime change, yaani kwamba tunataka kuona sasa damu mpya, unajua ari mpya na vitu kama hivyo, wanasema nguvu mpya kwenye serikali ambayo CCM inaipendekeza ikapewe dhamana na wananchi. Kwa hiyo wakasema regime change, tafsiri yake kama Rais Kikwete anaondoka, aende na watu wake, aende nao. Tunataka watu wana CCM wengine wenye sifa wasimame kwenye nafasi hizo. Kwa hiyo unaposema Rais Kikwete anakwenda, maana Rais Kikwete aende na makamu wa rais wake, aende na waziri mkuu wake, umenielewa? Hao ni watu wakubwa ukizungumzia regime change.